UGAIGAI Kitaa Present wanakuletea watoto 2000. Jamani, yani si mchezo. Utakutana na mganga, utakutana na Veronica, utakuja kukutana na Ashura. Hebu angalia vitimbi vya Ashura, angalia vitimbi vya mganga. Muoneni mganga huyu. Ni mambo ya uswahilini, mambo ya uswazi.
We nawe huku. We haya.
Jamani, yani sio ya kukosa.
We nawe mpaka huku na we umo.
Sasa ipo madukani.
Mimi ni nani?
Nisiangalia watoto 2000?
Mimi ni nani? Kwani mimi natamani niwe kama wale.
Kuangalia watoto 2000 wewe. YouTube UGAIGAI Kitaa TV online.
Sijui nifanyaje, kwani natamani.
Chodo.
Naam kaka.
Vipi?
Safi.
Ah.
Hongereni sana.
Kawaida.
Shikamoo mzee.
Na bibi.
Vipi?
Za muda kaka.
Shwari mambo.
Fresh kabisa.
Za muda yani umevurugwa, umesahau kabisa kama aliondoka jana.
Nani?
Mdogo wangu vipi?
Safi kabisa mjomba.
Naendelea.
Salama kabisa.
Nyinyi wametueleleza hivi. Eh? Haya, kuna mambo mengine mnakaa na wazee mnauliza tufanyeje? Sisi tupo wazee kwa niaba yenu. Mnakukuruka kukuruka vipi?
Mimi nafikiri mjomba.
Wanatupa shida eh.
Ngoja kwanza. Nani kwanza nani yupo Vero?
Amepumzika.
Anapumzika. Okay, mimi nafikiri tutafute sehemu kwanza tukae ili tuongee tujue namna gani tutaweka sawa ili tuweze kwenda.
Ah.
Mimi nafikiri tukiongea yataisha.
Ya yataisha, haina shida, yataisha.
Tusaidie tuseme huyu bwana huyu jamaa haelewi sana.
Anakukuruka mno. Eh? Kwani nilikwambiaje mimi siku ile? Nilikwambiaje? Si nikuelekeza mjomba, kama upo tayari basi nitaarifu. Tukae wazee kama wazee tufanyie mambo mazuri. Mnakukuruka huko, mnatia majanga kama haya. Eh? Vipi? Mjomba.
Ongea sasa. Umekaa huna hata la kuongea.
Ujue janja hamna. Janja pale pale tunaruka ruka unaruka ruka, likisha kupata hapo mdomo umenuna. Hata kuongea nao unashindwa. Nasikia walikurusharusha kichula chula hapo.
Nakwambia kwanza mjomba, ili swala la kichura chura.
Eh. Eh.
Mimi na wasiwasi ile familia ile itakuwa wanajeshi watupu.
Eh. Sawa. Lakini oh.
Kaka yake muda wote bisu yupo hapa. Wewe sister alokuja kuwasha moto hapo.
Eh.
Tena yule bahati yake tu mwenyewe tu, lakini mimi nilikuwa tayari nishamdhibiti.
Sasa mimi nizania mwanaume, kumbe mwanamke mjomba anakurusharusha, eh? Mimi nizania ujanja ulionao toka kipindi kile kwani kinawaka.
Kapoa. Kapoa.
Lakini sio vizuri. Tutaenda kihekima, tutaongea nao vizuri, tutawahoji wakiwaka. Yaani sheria ya mtu yani yule anayewaka, kuitulia. Hawezi akapandisha. Kama ile alivyokupiga na ungeanza kukurusha ngumi, ungetoa mangeo.
Lakini siku mjomba haikuwa kinyonge.
Eh.
Mimi sikuweza kukubali. Kirahisi rahisi nyumbani kwangu nimeanza kununua tofali, mchanga, msingi umechimba mpaka hapo ilikofika.
Sawa. Mjomba sikiliza. Sisi kama tumeharibu, inabidi tufanyeje?
Nimwache.
Tukae tujadiliane, tuwe wapole.
Tatizo yule demu. Anko mdemu. Yaani bora angekuja kaka yake angemuona mwenzangu ningemuelewa.
Sawa. Sawa. Hebu
Huyu mnyengo sana, mnyonge sana huyu.
tubadilishe shilingi, ingekuwa dada yako wewe ndo kafanyiwa vile.
Mimi sasa nishamfukia.
Aha. Sasa ndio hivyo, naye ndio kawa mkali.
Weupe tu.
Inabidi uwe mpole mjomba, uwe mpole.
Sasa mkali mbele ya wanaume.
Ujue mdogo wako kafanya nini?
Basi fresh haina noma. Poa.
Ili tukae chini kwanza.
Poa, haina noma. Twende tukakae. Kwa mpango wa maji basi hata kidogo maana naona tumia hata maji.
Jamani.
Wewe vipi? Simekwambia kalete maji. Nenda kalete maji ya kunywa. Alafu ongea na wewe mkibushuti mwenzio huko. Mwambie ajiandae hapa ili tuende tupate kwenda kule kwao.
Mjomba, usiseme kibusuti. Huyu ndio atakuwa kachaka ndani ya familia sasa hivi.
Wewe kibushuti bwana, kama tuje kutuzalilisha hapa tunapigana mitama hapa bwana.
Mjomba, huyo kesho na kesho kutwa ndio atakuwa kupikia chakula ule.
Amen.
Sio vizuri hivyo mjomba. Sasa cha msingi hapa.
Okay mjomba. Ndio.
Leo twendeni tukayamaliza ya mambo na wenzetu kule. Kwa sababu ili swala ni kubwa.
Sawa lakini
Lakini tunapokaa na wenzetu kidogo tutawapa moyo. Tukayaongee, tumalize, tujue kinachoendelea nini.
sawa mjomba, ila mimi naomba tu nikuambie kitu kimoja.
Naam.
Yaani tukifika pale katika ile familia, kwani ninavyokaijua mimi, naomba kabisa yani ile swala nikuachie wewe mjomba, yaani wewe ndio utakuwa muongeaji mkuu pale.
Sawa.
Kwa sababu ile familia, yaani ile familia yani sijui, yaani pale kaka mkorofi, dada mkorofi, yani nyumba ile hata sijui kaona kitu gani pale mpaka ngati.
Hakuna vita.
Hii hamna vita.
Tunakwenda kuomba msamaha. Lazima hili litaisha. Tutakaa vizuri.
Basi sawa.
Ila unapokaa na mdogo wako muonye. Kama jambo halijui akuulize.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Umkalishe. Sawa?
Mimi nimekuelewa, mimi muelewa, lakini sema lugha ndio.
Naona mdogo wako jeuri sana huyu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nafikiri atatuelewa tu.
Sawa sawa.
Sawa, haina shida. Sawa.
Umeelewa.
Basi mimi naona wakati unajiandaa. Wewe Chodo. Chodo. Umeona sasa uzembe wake, si umeona? Nimemwambia kalete maji muda wote, hata maji hajaleta.
Kaka.
Juu
Maji yameisha.
mjinga kweli wewe. Poa, kamwambie wewe kajiandae tuondoke.
Wewe si unamjuaga mambo yake mdogo wako.
Nenda kajiandae mzembe, nenda kamwambie ajiandae tuondoke bana.
Yaani mambo hataeleweki humu ndani. Watoto wa humu ndani vurugu mechi, yani hata hazieleweki. Huyo Vero mwanao.
Eh?
Vero mwanao tumeshapokea mahali ya watu, lakini alichokifanya hata vieleweki. Mwanao mjamzito.
Eh? Mjamzito?
Eh, mume wangu mjamzito.
Ujauzito wa nani?
Ana mimba mpuzi mwenzie yule nani yule nani wanamuita Chodo.
Yupi? Huyu nani Chodo?
Eh, huyo huyo mume wangu ana mimba ya Chodo.
Huyo pale mwenyewe yuko wapi?
Nimemtimua mimi. Mimi nimemwambia aende kwa huyo mpuzi mwenzake maana anatutia aibu. Tayari nishatangaza huko kama mwanangu anaolewa, alafu sasa hivi anakuja kutetea mambo yasiyoeleweka. Nafanyeje? Sielewi, sielewi, sielewi.
Alafu baba, usikuwa unamuona Vero ndo mtoto kwako?
Kwa sababu gani?
Si ndo ulikuwa unampendelea sana humo ndani? Kitu kizuri unamletea yeye, ila sisi hapana. Haya sasa kashakuaibisha.
Kuna mtoto yoyote humu ndani alikuwa ashai kulala na njaa? Au kuna shai kurudi na kitu hapa?
Hatujai sikiliza baba,
Sasa ngoja, ni shai kurudi na kitu hapa nikawanyima nyinyi?
unampaga Vero, si unampendelea?
Vero si mdogo wenu wa mwisho.
So wa mwisho baba. Haya sasa kashakuharibu sasa. Karibu sura yako unaiweka wapi sasa hivi?
Mume wangu, nadhani sio muda wa kuanza kulaumiana tena. Maana tushapata aibu, wote tushapata aibu nyumba nzima.
Sasa hao walioleta mahali unategemea mimi nitakuja kuwajibu kitu gani?
Hapo sasa ndo sie, yani nimevurugwa mume wangu, yani nimevurugwa huko, mimi nishatangaza mtoto anaolewa na kikoba tayari huko kwenye vikoba tayari nishaongea, washaniambia kabisa kwamba watanipa pesa kwa ajili ya shughuli ya mwanangu. Yaani sielewi. Ehe, umekuja kufuata nini tena huku? Si nimekutimua wewe? Ushakuja huko na wakuzi wenzako, haya rudi. Rudi. Mume wangu, mtoto ndo huyu yule kwa nimekuambia.
Mama J. Mama J sikiliza. Wacha wakaja na wageni, wacha wageni wapite wakae, wacha wakae, wacha wakae. Wewe kaa hapo chini, kaa chini hapo, kaa hapo chini.
Sawa. Shika. Shikamoo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Ehe, karibuni. Ehe, nyinyi kina nani? Na mna shida gani?
Samahani. Samahani brother. Mimi naitwa Jalo. Ni kakake na Chodo. Kakake na Chodo. Huyu hapa, huyu nani? Ni mjomba wetu. Samahani lakini. Hapa ni mjomba wetu. Tulikuwa tumekuja tu. Kulikuwa kuna maongezi tulikuwa tunataka tuongee. Mjomba.
Bwana mzee, sisi tumekuja.
Kwa hiyo nyinyi mnajua alichokifanya ndugu yenu?
Ndio.
Mnakijua?
Ndio maana tumekuja, samahani lakini tulikuwa
Sasa mnakuja kufanya nini na huyu kashaharibikiwa?
Sawa kaka, bwana mzee.
naomba
Tunakuomba kwa sababu hili tatizo lilivyotokea kila mmoja sisi tunalitambua ni makosa. Sio lilivyotokea kwako, hata kwetu lingetokea kama hivi, lingetusumbua kichwa. Na linatusumbua kichwa. Hawa ni watoto mzee wangu. Wewe ni mzee na mimi ni mzee. Kwa hiyo nimekuja tuyajenge, sio kubomoa. Kweli ndio maana nikawazoa watoto tukaja nao kama hapa mpaka hapa, kwa sababu kitendo kilichofanyika sio chema. Hata mimi nisingefurahi kwa hali waliofanya watoto. Umeona? Tunapokaa wazee kama sisi na wewe, tujue tuje tuyajengeje maisha haya ya watoto.
Sikiliza. Tumekuja tuyajenge. Tunayajenga vipi na mimi nimeshakula pesa yako? Mama je, unasikia anachokizungumza? Unasikia anachokizungumza? Tutakuja tunayajenga, tunayajenga kitu gani?
Sikiliza, usiwe na hasira. Mimi ningekuwa na hasira Kama mlivyokuwa na hasira kumfukuza huyo kijana kuja kwangu, huyu angekuwa katika mazingira gani? Nikaona sio vema mkubwa mwenzangu. Ndio maana nikawachukua hawa watoto tuje hapa ili tuyajenge vizuri. Kuwaweka vizuri hawa watoto. Atakuwa na mazingira gani tukimfukuza? Na mimi ningemfukuza. Angekuwepo wapi?
Wewe mpumbavu wewe. Wewe mpumbavu. Wewe kama umetia aibu familia.
Baba nisamehe.
Umetia aibu familia. Ah, wewe sogea hapa. Wewe kama umetia aibu familia. Eh?
Baje tutaumizana.
Wewe kama umetia aibu familia.
Baba msamehe baba.
Wewe.
Tusamehe.
Baje basi basi jamani. Nini lakini basi basi basi.
Vipi tena hapa faza? Vipi tena faza? Alafu na huu ukafuata nini? Wewe nani kakuita hapa hivi? Wewe vipi wewe? Wewe si ulishakufukuza si hapa hivi? Wewe umeletwa na nani hapa?
Sogea kule. Fadhali.
Huu vipi huu? Au umemuita wewe hapa?
Eh, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Wewe nini wewe babu?
Eh?
Jamani basi basi mwache mwache basi.
Ehe, kwa hiyo nyinyi mmekuja kujaje? Kuna kitu gani ambacho mtaniambia kiniingia akilini kiweze kufuta hivi vitu?
Sawa, wewe mzee mwenzangu, nakuomba punguza hasira, punguza jazba.
Ndio nakusikiliza, mnaniambia nini?
Cha kutuambia kwanza, tuliza hasira.
Ndio nakusikiliza, hizo hasira zaachana nazo. Niambie kitu gani ambacho kiniingie mimi akilini?
Kuja kwetu sisi ni kumchukua kabisa bibi yako, binti ya binti yako. Yaani kuhalalisha kila kitu kama awe mke wa kijana wangu.
Mnajua katolewa shilingi ngapi huyo?
Sisi hatujui. Hilo ndio la kukaa mzee, ili tuongee vizuri. Nilichosema mzee mwenzangu,
Mko tayari kulipa kilichotolewa?
bila shaka punguza hasira. Tunampenda binti yako.
Sawa. Sawa, hilo halina shida.
Nashukuru kwa hilo. Punguza hasira mzee mwenzangu.
Nimewaelewa.
Mimi niseme kwanza asante. Asante kwa kutuelewa kwa sababu unajua sisi ni vijana alafu.
Wewe ndio unaishi na huyu?
Ndio.
Inatakiwa mfunze adabu.
Huyu mimi nimeshamwambia, lakini mimi nafikiri hichi kilichotokea yeye mwenyewe amejifunza. Mimi naomba tusamehe. Haki ya Mungu huyu hawezi kurudia, huyu mimi na huyu hawezi kurudia. Haki ya Mungu. Naomba tusamehe, tusamehe sana.
Sawa, sasa nitawapa utaratibu.
Sawa.
Huo utaratibu natakiwa muufate kwa ajili ya kumchukua huyu binti.
Sawa sawa. Hizo ndio tunazozitaka.
Sijui tunaelewana vizuri?
Tunaelewana vizuri mzee wangu.
Aje mshenga, kwa sababu tayari nyinyi mlishakuja, hakuna haja ya barua. Ina maana ije moja kwa moja posa. Na pesa waliotoa mara kwanza wametoa 500,000, inatakiwa irudi.
Haina shida mzee.
Sawa?
Haina.
500,000 inatakiwa irudi. Pia kuna mila ambayo natakiwa nyinyi mzifuate, haswa bwana harusi. Sijui tumekubaliana vizuri?
Tuna nia tutafanya masharti.
Na mko tayari?
Tupo tayari.
Mama je, unasikia? Sawa, hilo halina shida.
Nashukuru mzee wangu.
Haya, lini hiyo pesa inakuja?
Ngoja kwanza, baada tulivyokubaliwa hivi, inabidi mimi kama mjomba nipo peke yangu nikuja hapa. Haya mambo nikatulie baba yao na ndugu zangu, ili tukae tujadiliane, mambo yakiwa mazuri jinsi tunavyoyaongea tayari tutapewa mrejesho. Siku mbili hizi hizi.
Sawa, hamna shida.
Nashukuru.
Haya.
Asante.
Asante baba.
Haya, hamna shida.
Sisi tunaenda.
Sawa, hamna shida, karibuni.
Haya, asante. Baba.
Wewe lakini usinabaki hapa, wewe baki hapa hapa.
Haya, tunaenda jamani.
Haya.
Haya mama, tunaenda.
Haya, sawa, karibuni.
Asante, asante baba.
Haya, karibu.
Shemeji, asante. Mama, Mungu akubariki mama, asante sana.
Sasa unamwachaje huyu anaondoka ondoka kiboya boya hivi kama hivi yani ile? Wewe wewe. Vipi mdogo wangu huna hata buku hapo? Hebu angalia basi hata buku bwana unigee bwana.
Wewe.
Hamna, sema udogo anadharau sana alafu sometimes akikaa huko vijiweni. Kuwa na adabu mdogo wangu.
Usimtie mbele ya wageni.
So unakuja kuja kiboya boya hapo.
Kaa chini.
Pengine bwana.
Wewe na nyanyuka nenda ndani. Toka.
Bonde mwenzio.
Nyanyuka toka. Toka. Nenda ndani.
Wote ndo hawa.
Kaaga huko maskani yani ile mwelewi elewi tu mnafanya mnapojua mie. Ah.
Sasa
Haya.
Baba kazi unayo.
ili jambo mimi nilijua. Kwa watoto wa ndugu yangu hao wana mtihani sana. Bora hata kaka angekuwepo. Haya yote singekuwepo haya.
Ila sio wote kwa mdogo.
Ila ndio hivyo, ndio watoto tena. Hatuna namna.
Haya, nyinyi huko mmeenda nini?
Bwana Songa